Benki ya CRDB imewashauri na kuwatoa hofu wafanyabiashara, wawekezaji na wajasiriamali nchini katika kutumia huduma mbalimbali za kibenki ikiwemo matumizi ya kadi za kidigitali. Faridi Seif, mkuu wa kitengo cha huduma za kadi benki hiyo, ametoa kauli hiyo katika tamasha la kitalii la kimataifa la Sunwave lililofanyika katika fukwe za Dongwe, mkoa wa Kusini Unguja.
Kuwaambia wafanyabiashara kwamba si benki ya CRDB ina huduma bora kabisa za kuweza kupokea malipo. Tunaweza kupokea malipo kwa kutumia QR code, tunaweza kupokea malipo kwa kutumia POS, tunaweza kupokea malipo kwa kutumia online payment, online gateway. Hii ni huduma ambayo kwa wale ambao wana book kama vile hotels wanaweza wakalipa moja kwa moja bila kuwa wamefika hapa na hela yao ikaingia moja kwa moja katika benki ya CRDB. Tunawakaribisha sana wafanyabiashara waweze kuwa na sisi ili tuendelee kuwapatia huduma hizi za kidijitali.
Akizungumzia uwepo wao katika tamasha hilo, amesema ni kujiamini kwa CRDB katika utoaji wa huduma hizo za kielektroniki.
Hizi ni namna nyingine za kielektroniki kwa ajili ya kulipia huduma hizi za kidijitali. Kama tunavyojua, malipo haya ya kidijitali yana wigo mkubwa sana. Yalianza katika kipindi kile tuko tunalipa kwa kadi, lakini sasa hivi tunaweza tukalipa kwa kutumia simu, tunaweza tukalipa kwa kutumia saa.
Katika tamasha hilo la kitalii ya kimataifa la kwanza kufanyika hapa Zanzibar, amesema kuwa wameamua kushirikiana na Sunwaves kwani itaongeza wigo kwa taasisi hizo za kimataifa na kujenga imani katika nchi zetu za Afrika, jambo ambalo limewashangaza hata watalii hao.
Wanafurahia kwa sababu walishangazwa na kwamba kwenye nchi kama zetu kuweza kulipa kwa kutumia kadi zao bila tatizo lolote. Waliweza kulipa kwa kutumia simu zao, waliweza kulipa kwa kutumia saa zao. Hizi ni namna nyingine za kielektroniki kwa ajili ya kulipia huduma hizi za kidijitali.
Tamasha la kitalii la kimataifa limefanyika kwa siku 5 hapa Zanzibar kutoka Juni 17 hadi Juni 21, huku CRDB wakijivunia kutoa huduma hizo kwa ufanisi kwa kuwahudumia watalii zaidi ya 4,000 kutoka nchini Romania na watalii wengine pamoja na wananchi mbalimbali waliofika kujivinjari katika tamasha hilo. Tamasha lilizinduliwa na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Leila Mohamed Musa.
Unajua, kufanyika kwa Sunwave Festival kwa Zanzibar kwa mara ya kwanza ni faida kubwa, hasa katika kipindi hichi ambacho tuko tunajigongoja kutoka katika COVID-19. Sunwave Festival ni tamasha la mziki ambalo ni kubwa duniani kote. Karibu miaka 15 imekuwa inafanyika Romania, lakini mara hii imekuwa ni bahati yetu. Kwa hiyo kuja kwetu kwa kweli ni faraja, na tunatarajia wageni karibu 50,000 kuingia kwa sababu ya tamasha hili. Mpaka sasa kuna wageni karibu 5,000 ambao wameanza, lakini kuna ambao tayari wako booked ambao watakuja. Kwa kwetu ni faraja kwa kweli, na tunaamini itaendelea kututangaza Zanzibar, lakini na kutufungua. From Romania who have been